Shule ya upili ya wavulana ya Marobo ni wakati ambapo shule hii inapata maji kwa mara ya kwanza kabisa baada ya uzinduzi wa maji haya na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka na mbunge wa eneo bunge hili la Kabuchai Majimbo Kalasinga Wycliffe Wasike ni mwalimu mkuu wa shule hii ya upili ya wavulana ya Marobo.
Na maji kwa sasa imepatikana. Tunashukuru kwa sababu kampuni ya kutoka Kakamega ambayo iliungana pamoja nasi kuchimba maji haya, tungependa kushukuru. Tungependa kushukuru pia Mheshimiwa Gavana Lusaka wa jimbo la Bungoma na Mheshimiwa Mjumbe Kalasinga Majimbo, Mheshimiwa Kabuchai.
Akiongea nasi, mwalimu mkuu wa shule hii Wasike amesema kuwa maji haya yatawasaidia pakubwa wanafunzi pamoja na wakazi wa eneo bunge hili baada ya kutaabika kwa muda sasa.
Wanafunzi ambao tuko pamoja nao ni yapata 500 wavulana ambao katika shule hii watafaidika na hii maji. Kuna wanafunzi 100 ambao ni wa malazi ama boarding ambao wamekuwa na shida kabisa ya kuoga, na kuna wanafunzi yapata 400 ambao sasa ni wa day scholar pia ambao watafaidika. Na pia community tuko na majirani wetu wanafunzi wa shule ya msingi ya Marobo na majirani hapa wa community ya Marobo ambao watafaidika na hii maji. Kwa hivyo shukrani zetu kwanza ni kwa Mungu, pili ni kwa wale wafadhili ambao wamesimama pamoja na sisi na viongozi wetu ambao wameungana pamoja nasi.
Hata hivyo, mwalimu mkuu huyo hakusita kutoa hisia zake kwa wanafunzi wanaojiandaa kutoka na kwenda katika likizo fupi ili wapate kuwa na nidhamu na kutosahau kusoma hata wakiwa kwenye likizo fupi.
Ningependa kuambia wanafunzi wetu kwamba tunavyoona wa stakeholders wote wanaungana pamoja kutusupport, ningependa nikaweza kuwapatia changamoto kwamba waweke bidii katika masomo, na hata wakati wanaenda nyumbani kwa ajili ya muhula mfupi ya half term, wasiondoke kwa mwelekeo, wabaki kwa mwelekeo, na wazazi pia wakuwe karibu na wanafunzi, wasiwaruhusu kutembea ovyo ovyo, maana tabia ikiharibika pia masomo yanaharibika.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.